Nashukuru sana uongozi wa chuo, lakini wakati huo naomba sana tuwashukuru wenzetu wa Japani, JICA na vile vyuo vikuu ambavyo vimekubali kutufadhili katika huu mradi. Tushauri kwa namna ambavyo mnavyoweza kuondokana na hizi movement kubwa za ng'ombe, sababu sasa ng'ombe wanatoka sijui wapi huko Arusha, wapi wapi, wote wanahamia Morogoro. Wakitoka Morogoro hao movement za ng'ombe unaweza ukazikuta kubwa kuliko za binadamu, na hiyo inatupa kazi si tu kama alivyosema hii ya labda ya kiuchumi na nini, lakini usambazaji unaweza wa maradhi haya unaweza ukasambaa zaidi kwa kiwango kikubwa, na wanyama wengine vile vile wako wengi kutokana na hizi mbuga ambazo tulizokuwa tunazo. Tuna mbuga mbili si tatu kubwa Morogoro, kule Mwalimu Nyerere pamoja na hii ya Mikumi na nyingine ndogo ndogo. Kwa hivyo tuna wanyama hawa tunaofuga kama mlivyosema, kama Profesa alivyosema, lakini tuna wanyama ambao hawa wa mwituni ambao tunawatumia katika shughuli nyingine za kiutalii na mambo mengine. Wengi tunakula mishkaki na pengine mishkaki yenyewe haikupikwa vizuri. Wengi tunakula maziwa, lakini maziwa yenyewe pengine tunakunywa hayakuchemshwa. Lakini maingiliano yetu na mifugo ni makubwa. Kwa hivyo usambazaji wa maradhi haya unaweza ukweli ukasambaa hata beyond Morogoro. Research hii ni muhimu, inaweza sio inaweza, itatusaidia katika kutatua baadhi ya makero ambayo tuliokuwa nayo ndani ya Morogoro inayohusiana na ng'ombe. Miradi ipo, viwanda vipo, lakini vinakosa raw material kwa sababu tu ng'ombe tuliokuwa nao wanakabiliwa na matatizo mengi.
Ni mradi ambao uko chini ya ufadhili wa serikali ya Japan kupitia shirika lao la maendeleo la JICA, na tunautekeleza katika wilaya 9 za mkoa wa Morogoro kwa muda wa miaka 5. Na ni mradi ambao unaratibiwa kwa nchini Tanzania na Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo tukishirikiana na wadau wengine. Katika mradi huu lengo kubwa ni kuweza kudhibiti na baadaye kuzuia magonjwa ambayo yanakuwa na athari kubwa upande wa afya za binadamu na upande wa afya za wanyama, na pia kuathiri uchumi wa kaya na uchumi wa taifa kwa sababu ya kusababisha changamoto za vifo, lakini pia kupunguza maisha ya binadamu, na pia wakati mwingine inasababisha vifo vya wanyama pamoja na wanyama wanaofugwa pamoja na wanyama pori. Kwa hiyo katika utekelezaji wetu hapa siku ya leo tumekutanisha wadau wote kutoka sekta zote ambazo sekta kubwa ni mifugo, afya pamoja na elimu, ili tuweze kukubaliana kwa ule mpango ambao tutautembea nao kwa miaka 5 katika kuhakikisha kwamba mradi wetu unafanikiwa. Wafugaji ambao ndio kimsingi wanakuwa ni wenye mifugo wana ile changamoto kwamba wanahamahama, na ukihama na mifugo ambao wana magonjwa ni kwamba zaidi unasambaza. Kwa hiyo mkakati ambao tunafanya sasa hivi, kwanza tunaanza na kupata takwimu za awali ili kuweza kujua yale maeneo wanakwenda wapi, matatizo kwenye mifugo ni kiasi gani, kwa binadamu ni kiasi gani, alafu baadaye tunaingia sasa na afua interventions ili tuweze kudhibiti kwa njia mbalimbali.
We have several ideas to prevent the disease in animals and humans. For example, vaccination or tests and segregation or slaughter, and also change of cooking behavior, consuming behavior. But the idea is the community discusses by themselves. Of course, we come into a group together and identify what is the practical measure and also what is the opportunity for private sector and so on. So at the moment, the key thing is that we don't have a clear idea.
In terms of from the perspective of JICA. But we means JICA and SUA and other relevant institutes, communities, ministries, all of us come together to co-design the prevention and the intervention and do it by ourselves, what we decided.
Kwanza uelewa kwa wafugaji kujua kwamba haya magonjwa yanatoka kwa mifugo ni mdogo sana. Niseme tu hakuna. Kwanza hawaamini wengi kwamba magonjwa haya ya Brucella, sijui tuberculosis na mengine, huwa hawaamini kwamba yanatoka kwa mifugo, kwa mazao ya mifugo, labda maziwa au nyama. Nafikiri kwenye mradi huu ule uelewa ukishafika kwa wingi na inategemea na mbinu ambayo watakayotumia, nafikiri sasa huo uelewa ukiingia kwa wafugaji wengi, basi ugonjwa unakuwa rahisi kutokomezwa.